Shahidi wa saba wa upande wa utetezi kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai pamoja na wenzake sita, Watson Mahumange amemaliza kutoa ushahidi wake na kudai aligundua Sabaya ni mtu hatari kwa kuwa alikuwa akimpiga mara kwa mara pasipo sababu pamoja na kumweka mahabusu. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi wa Arusha Dr. Patricia Kisinda, wakati akiulizwa maswali ya dodoso, wakili wa upande wa jamhuri Tarsila Gervas amedai kwamba aligundua Sabaya ni mtu hatari mwaka 2020, na shahidi huyo akadai alieleza hivyo kwa kuwa Lengai Ole Sabaya alikuwa akimpiga mara kwa mara pasipo sababu na hakupi dhamana na hata akimshtaki hakuna kinachofanyika. Wakili Tarsila Gervas amemuuliza kwa nini uliowatambua ulidai kwamba alitoa ushahidi wa uongo. Akasema ni kwa sababu alikamatwa na Enoch Sylvester, Jackson Lamweli Macha na wote kueleza mahakamani hawamfahamu. Amedai kwamba ni kweli Sabaya alikuwa akimpiga na kuwa mateka wake wakati huo aligundua ni mkuu wa wilaya Hai. Shahidi huyo akadai ni kweli Sabaya alikuwa anampiga wakati akiwa mkuu wa wilaya kwa kipindi hicho. Baada ya shahidi huyo Watson Mahumange kumaliza kutoa ushahidi wake, shahidi wa nane wa upande wa utetezi akatoa ushahidi wake na kudai mnamo tarehe 22 alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida na kufuata makombo ya chakula sokoni kwa ajili ya chakula cha mifugo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imemaliza kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili na kupanga tarehe 31 Machi 2022 kwa ajili ya mawakili wa upande wa jamhuri na utetezi kupanga muda wa kufanya hoja ya majumuisho pamoja na mahakama hiyo kutaja tarehe ya hukumu ya kesi hiyo. Hatua hiyo imekuja baada ya mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Moses Mahuna kudai mahakamani hapo kwa kuwa wapo tayari kufunga utetezi na hawatokuwa na shahidi mwingine yeyote katika kesi hiyo, na mashahidi hao nane waliokuwa mbele ya mahakama ndio mashahidi wa upande wa utetezi. Ameendelea kudai kuwa kabla ya mahakama kutaja tarehe ya hukumu hoja za majumuisho katika kesi hiyo pamoja na kufanya masahihisho ndani ya kipindi cha siku 14, huku mshtakiwa watatu Watson Mahumange ambaye alijitetea mwenyewe bila kuwakilishwa na wakili ameridhia pia kufanya hivyo. Wakati huo huo, wakati mshtakiwa namba 7 Nathan Msuya akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alinyoosha mkono kumwomba hakimu aweze kuzungumza, ambapo baada ya kumruhusu kuzungumza alisema anajisikia vibaya, jambo ambalo lilipelekea mawakili wa pande zote kuweza kusimama na kuweza kuzungumza kuhusiana na swala hilo, ambapo baada ya kurejea tena mahakamani hapo, ambapo aliulizwa wanaweza kuendelea kusikiliza ushahidi wa Nathan Msuya, ambapo alisema yuko tayari kuendelea kusikiliza ushahidi ambao ulikuwa unatolewa na Nathan Msuya.